Hebu tuongelee kuhusiana na first 11 yetu ambayo ilianza against Algeria. Hatukuona attempt yoyote katika goli. Unadhani vipi? Je, tuendelee nayo ama kama ni wewe ungekuwa kocha sasa hivi pale, ungefanya changes zipi kulingana na wale maplayer ambao wapo pale?
Nadhani shida yetu moja na tutakubaliana na labda tutakubaliana ama tutakosa kubaliana. Shida yetu moja ni kwamba haswa timu yetu ni kama makocha wetu wengi wanaogopa kufungwa na wanakuja na ile mbinu ya so defensive ya wanajaribu kuwa so defensive ya. Na katika harakati ya kuwa so defensive katika game unapata attack options zako ziko chache sana.
Naam.
So unapata umejaza defensive players so much, wengi wako kwa team mpaka unajisahau. Ndio kwa sababu unaona kocha wetu alijisahau akaacha kina Were, akina Wanga nyuma, akina Enos Ochieng nyuma, kwa sababu hao ni wachezaji wanakupea options katika attack ya.
Naam.
Kwa sababu si sema kwamba the best way to defend is to attack ya.
Naam.
So ukikosa kuattack, ukikosa kushambulia kila wakati, basi wewe mwenyewe unajiweka katika pressure ambazo tuliona juzi.
Aha.
Ukiangalia Harambee Stars yenyewe kwa kweli tangu mechi ianze tulikuwa under pressure.
Naam.
Sisi wenyewe tulikuwa kila saa tuna backtrot. So tukaamua sasa ni kila ni kukaa nyuma. Tulipea Algeria heshima sana. Heshima yenyewe kwa kweli sidhani kama ilikuwa inapaswa kuwapa.
Ilitukosti alafu baadaye.
Ilitukosti alafu baadaye ndio tuliweza kufungwa yale mabao mawili tukapoteza kwa mabao 2-0.
Naam.
So kwangu nasema kwamba makocha wetu wanaogopa kufungwa. No, ni jambo ambalo lazima tukubaliane na at least tuone kama tunaweza tengeneza team on basing on more attack rather than tunafikiria sana defensive wise.
Now, tunahitaji mabao mangapi, Bonface? Tunahitaji mabao mangapi against Senegal, against Tanzania? And can we really handle Tanzania, bro?
Tanzania tuna handle. Nikiangalia pia vile walicheza, Tanzania ni timu ambayo tuna handle.
Naam.
So the first hurdle hapa nadhani tunacheza na Senegal.
Ambayo inafaa tuwapige ngapi angalau tuwe safe?
Na si lazima kuwapiga, ni kupata point 3 pale. Tukipata point 3 basi kwetu hamna shida.
Bas. Point tatu ni bao moja tu.
Ikuwe ni moja, yeah, ikuwe ni moja, ikuwe ni ngapi, as long as tupate alama 3 katika hiyo mechi ya Senegali. Tukipata alama 3 katika mechi ya Senegali, basi wale wa Bongo definitely I'm sure nitaweza kuwapigia simu niwaambie jamaa,
Wacheni hao. Maana uli maplayer wa Yanga wako wengi sana pale.
chini ya jamaa. Wako wengi pale.
Kina Bwana Mata. Ndio Bwana Mata, ndio bwana nani yule?
Mbwana Samatta.
Bwana Samatta.
Kina Kevin Ondani, kina nani?
Atatusumbua.
Anasumbua, lakini sikumuona katika mechi dhidi.
Atatusumbua Bwana Mata huyo. Alishikwa.